إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. عباد الله، الله سبحانه وتعالى ameiteremsha hii aya katika suratu Ali Imran. Kwa kweli ni mtihani kwa kila anayedai kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wako wengi wanaodai kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Mayahudi wadai kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, na manasara kadhalika, bali wakadai kuwa Allah subhanahu wa ta'ala awapenda. وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. Allah subhanahu wa ta'ala hili akalikanusha na kusema: qul falima yu'adhibukum bidhunubikum bal antum basharun mimman khalaq. Nyinyi ni wanadamu tu katika wale aliowaumba Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atampenda yule atakayesimama katika maamrisho aliyomwamrisha na kujiepusha na makatazo yake. Na katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyajalia ni mtihani kwa watu. Qala qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ikiwa ni wa kweli nyinyi mwampenda Allah subhanahu wa ta'ala kikweli, basi ni sharti kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hivyo kwa kadri ya vile unavyomfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndio wajitengenezea nafasi kubwa zaidi ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Jiangalie nafsi yako Muislamu, uko vipi katika kuifuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ukijiona una mahaba na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kujaribu kwa kadri ya vile unavyoweza kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ni bishara njema kwako wewe ndugu yangu Muislamu. Kinyume na hivyo ni hatari, kwa sababu kila unapojiepusha na kujifananisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila unavyojipunguzia nafasi ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna izza fi dunya wal akhirah, kuna nguvu Allah subhanahu wa ta'ala na izza amejalia kwa wale wanaomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kushikamana na mwenendo wake. يقول الله سبحانه وتعالى: Walillahi al'izzatu walirasulihi walilmu'minin walakinna almunafiqina la ya'lamun. Izza na utukufu ni wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam na waumini waliomfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wanafiki jambo hilo hawalifahamu wala hawalitambui. Kwa namna unavyomfuata mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo anavyokupa izza Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana ukiangalia katika tarikh utapata katika tarikh wale walioshikamana kikweli na sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa izza na utukufu, hata ikiwa katika asri walioishi walidharauliwa na kukandamizwa na ahlul bid'ah, lakini Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa izza, aliwapa utukufu. Ibadallah, Al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala akiwa mfano mzuri katika fitna walioizua Mu'tazila inayojulikana kama fitnatu khalqi al-Quran, akasimama al-Imam Ahmad pamoja na wanawavyoni wachache, hawakubali kuitikia kwa kulazimishwa kwa panga, wakasimama kisawasawa. Al-Imam Ahmad akafungwa jela, akachapwa mijeledi, akasubiri. Fa'azzahu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akampa izza mpaka leo akitajwa Imam Ahmad ajulikana kama imamu ahli sunnati al-mubajjal rahmatullahi ta'ala alayhi, imamu ahli sunna, pamoja na kuwa walikuwa wengi katika aima wa ahli sunna, lakini hii izza Allah subhanahu wa ta'ala amempa kwa kisimamo cha kisawasawa alichosimama kuinusuru sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukija katika tarikh, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, namna masufi makhurafi watu wa tariqa walipomtilia fitina kwa viongozi Mu'tazila, Jahmiya na wengineo katika ahlul bid'ah, hakuna mtu wa bid'a isipokuwa yomchukia Sheikhul Islam rahimahullah, kwa sababu hakuna yote katika watu wa bid'a isipokuwa ukirudi utapata Sheikhul Islam ameandika kitabu kuwarudi wao. Fasajanuhu, wakamfunga jela. Famata fi sijni rahimahullah, alikufa akiwa ndani ya jela rahmatullahi ta'ala alayhi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala a'azza, Allah subhanahu wa ta'ala akampa izza, na ndio maana mpaka leo juu ya hii mimbar tumzungumza na kumtaja Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minin walakin almunafiqina la ya'lamun. Tamassak bis-sunnah akhi, shikamana na sunna kisawasawa. Allah subhanahu wa ta'ala atakupa izza. Usijali wingi wa ahlul bid'ah, wallahi walikuwa wengi wakati wa Sheikhul Islam rahimahullah. Hatuoni yoyote akitajwa leo katika tarikh, lakini tumuona yule waliyemdhalilisha wakamfunga na kumadhibu, mpaka leo atajwa kwa uzuri rahmatullahi ta'ala alayhi. Hakadha sunna, hivi ndivyo ilivyo sunna, anayeshikamana nayo Allah subhanahu wa ta'ala atampa izza. Na upande mwingine يقول الله سبحانه وتعالى ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Mwenye kumuasi Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kubainikiwa na uongofu, dalili ziko wazi, bado akaasi, akamuasi kwa kufanya uzushi katika dini ya Allah, ama akamuasi kwa njia yoyote, Wayattabi' ghayra sabili almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa njia ya waumini. Na waumini wanaokusudiwa mwanzo hapa ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhum. Nuwallihi ma tawalla, huyo Allah subhanahu wa ta'ala jaza yake atampa takhdhil kule katika upotofu anakoelekea, ataelekea huko huko. Ndio pale kila mnapopinga sisi twazidi, kumbe hajui. Aingia katika nuwallihi ma tawalla, aelekezwa katika upotofu aliyouelekea. Kisha kesho akhira kuna makamio makali, wa nuslihi jahannama wa saat masira, kuna adhabu ya Allah wal iyadhu billah, makazi mabaya yaliyoje ndani ya moto wa jahannam. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutahadharisha sana kutokamana na kukhalifu amri yake na kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio ukaona ahli sunna mara nyingi wakiwaonya watu kutokamana na kuzua katika dini ya Allah, kwa sababu ndiyo sababu ya udhalilifu wa huu umma, kwa ushahidi wa maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وجعل الذلة والصغار على من خالف أمري. رواه الإمام أحمد وغيره وحسنه الألباني رحمه الله. Mtume صلى الله عليه وسلم asema: وجعل الذلة والصغار, umejaliwa udhalilifu, utwavu, ala man khalafa amri, kwa kila atakayekhalifu amri yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia udhalilifu walionao ahlul bid'ah katika asri ya Uislamu mpaka leo, namna gani Allah subhanahu wa ta'ala alivyowajalia kuwa wadhalilifu pamoja na wingi wa idadi waliokuwa nayo, lakini wallahi utauona wazi udhalilifu katika nyuso zao. Waju'ila dhillatu was-saghar ala man khalafa amri, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. Kwa nini ahlu sunna mara nyingi sana huwaonya Waislamu kutokamana na kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Lianna ahla sunna arhamu an-nas lilkhalqi wa a'lamu an-nas bilhaqqi, kwa sababu ahli sunna hakuna watu walio na huruma juu ya ummati Muhammad kama wanaofuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakuna watu wanaoifahamu haki katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kama wale walioshikamana na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, hatari ya kuzua katika dini ya Allah. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu apokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiuzungumzia mji wa Madina, qala: man ahdatha fiha hadathan au awa muhdithan فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين، متفق عليه. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiuzungumza utukufu wa mji wa Madina, na hapa ameyataja haya kwa sababu ya utukufu ulionao mji wa Madina, lakini wanaovyuoni wataja kuwa hukumu hii yaenda kwa kila anayezua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man ahdatha fiha hadathan, mwenye kuzua uzushi katika mji wa Madina, au awa muhdithan, au akamficha mzushi au mtu muovu, fa alayhi la'natullah, basi ni juu yake laana ya Allah subhanahu wa ta'ala, Wal malaika, na laana ya malaika wote, wan nasi ajma'in, na kwa idadi ya watu wote amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini ahlus sunna wasiwaonye waislamu na bid'a? Na bid'a ni sababu ya mtu kulaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Ahlul bid'a mahma ijtahadu fi bid'ahim, vile watakavyojitahidi katika bid'a wanazozifanya wazidi kuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. عباد الله، Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kueleza hatari ya kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, عن سعد الساعدي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنا فرطكم على الحوض. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Sa'd As-Sa'idi radhiyallahu anhu wasema, ana faratukum ala al-hawd, mimi ni mwenye kuwatangulia ni nyinyi katika haudh, kidimbwi cha maji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Qala sallallahu alaihi wasallam, man warada shariba wa man shariba lam yadhma abada, atakayekuja katika maji haya atakunwa, na atakayekunwa katika maji hayo hatohisi kiu abadan. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja kuhusu wale watakaokuja katika kile kidimbwi. Faqala alayhi salatu wassalam, thumma yaridu alayya rijalun a'rifuhum wa ya'rifuni, watakuja watu au qaumun ya'rifuhum wa ya'rifuni, watakuja watu mimi nawajua na wao wanijua. Fayuhalu baini wa bainahum, kisha watazuiliwa baina yangu na wao, hawataweza kunwa katika kidimbwi kile. والحديث رواه البخاري ومسلم. وفي لفظ للبخاري فأقول، Mtume صلى الله عليه وسلم atasema, innahum minni, hawa ni katika mimi, ni Waislamu, ni watu wangu. Fayuqalu, nitaambiwa, innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, wewe hujui kile walichokizua baada ya wewe kuondoka. Ibadallah, simama vizuri katika maneno haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwa na malaika wanaowazuia watu kunwa katika haudh, innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, hakika wewe hujui yale waliyozua baada ya wewe kuondoka. Hii ni dalili ya wazi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui kile kinachoendelea katika huu umma baada ya kuondoka duniani. Pamoja na kuwa ahlul bid'ah eti waitakidi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ahudhuria katika uzushi wanaofanya. Uffil lakum ya kadhaba ya fajara, waongo, madai ambayo hayana dalili la katika Qur'an wala Sunna, bali hii hadithi iko wazi, innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, hujui wewe Muhammad alayhi salatu wassalam yale umma wako waliozua baada ya wewe kuondoka. Faqul, Mtume sallallahu alayhi wasallam atasema, suhqan suhqan, ay bu'dan bu'dan, wawekeni mbali kabisa, wakae mbali. Liman ghayyara wa badala ba'di, kwa wale waliobadilisha hii dini baada ya mimi kuondoka, na wakae mbali kabisa. Allahu akbar. Hakadha albid'a ibadallah, zamfanya mtu mpaka afukuzwe katika hadhi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jiulize ndugu yangu Muislamu, hiyo dini yako unaoifuata ya uzushi ndiyo kubadilisha ama kutobadilisha dini ya Allah? Wale wanaokulingania wewe katika kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, Mkiwaona ni waovu, ni watu wa fitna, lakini wallahi wawatakia kheri. Ndugu yangu Muislamu, usije ukawa katika wale ambao watafukuzwa katika hadhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano mzuri ni bid'a ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanaofanya hivyo ndio wanaodai kuwa wao wampenda zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko wasiofanya hivyo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili hakulijua, wala masahaba hawakulijua, hata wakatangulia wao kulifanya, bali baadhi yao wakafikia kusema kuwa ni wajib. La haula wala quwwata illa billah, kufikia kusema ni wajib kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, kuna uwajibu katika dini ambao hakuufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala masahaba wake, wala karne bora zimepita hawakujua wajibu. Leo atokee mtu ayejua jambo ambalo ni la wajibu katika dini ya Allah ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutuwajibishia. Innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun, wale wanaomzulia Allah uongo wallahi hawezi kufaulu. Ibadallah, watafukuzwa ahlul bid'ah katika kidimbwi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chunga.